Mimi ndo rais wa mitaa yote Tanzania. Maybe tumekuja kuthibitisha kwenye show ngumu kama hii Fiesta Dar es Salaam. Ni ngumu, tumeona wasanii wengi wameimba na wataendelea kuimba, lakini ni watu ambao I think walikuwa wananisubiri, wananipenda kamanda wao. Mimi nakosaga cha kuongea always, nasemaga tu shukrani kwa mashabiki wangu. Kikubwa ambacho kimeni surprise ni wimbo wa Mungu Anakuona, wala sikutarajia kabisa kabisa. Niseme nina watu na fans ambao wako loyal vibaya mno. Hivyo
Sawa sawa. Wanasema leo ni miaka 58 ya uhuru wa kiburudani. Tuko kwenye levels gani sasa hivi ki entertainment Tanzania?
Tupo kwenye level zingine kubwa kabisa. Mfano ni mzuri ni hii Fiesta ya leo ambayo mimi sijawahi kuona umati tangu nianze kuingia kwenye industry ya music na kuanza kufanya show kubwa. Hata Fiesta zenyewe nishafanya kubwa, sijawahi kuona show iliyojaza watu wengi kama hii. So it means watu wetu wameanza kuelewa zaidi zaidi, na nashukuru Fiesta Clouds wamegundua mwaka huu wameamua kupelekea watu ambao wanapenda kwa dhati muziki wetu wa Bongo Flava. Ndio maana nilisema Fiesta ya mwaka huu Dar es Salaam watanisindikiza wengi. Asanteni mashabiki wangu kwa kuja.
Safi sana. Kumalizia, Mungu Anakuona ni project ambayo imeenda sana viral. Nini ambacho unawaambia mashabiki na kinachofuata nini baadaye?
Mungu Anakuona, leo tunazungumza, video ndio inafikisha siku ya 6. Audio ina wiki 2 au 3. So bado ni wimbo mchanga japo ni mkubwa sana kiasi kwamba watu wanahisi labda umetoka muda mrefu. Ni wimbo mkubwa kwa muda mfupi. Sasa hivi nikizungumzia next project nitakuwa nadanganya, labda nizungumzie watasikika zaidi wasanii kutoka Free Nation kuliko mimi, lakini Mungu Anakuona ndio imeanza kushika hatamu. Sasa hivi nikizungumzia next project kwangu nitakuwa nadanganya.
Anyway, kama tushamaliza. Yeah.
Mbona clip nyingi sana zimezunguka hivi?
Ilikuwa inakuonyesha wewe ulikuwa umeenda Madira Pambe kwa Shamsa Ford.
Mimi na Shamsa hatujawahi kuwa wagomvi. Hatujawahi kuwa na ugomvi. Mimi naheshimu ndoa ya mtu, alikuwa ameolewa, tulikuwa hatujawahi kuonana. Nilikuwa nahitaji kumnunulia mama yangu zawadi ya dira, nikakumbuka Shamsa ana duka anauza madira. Nikasema kwa nini siende kumuungisha? Nilienda kumuungisha tu, mimi na yeye hamna kitu chochote. Mimi nina mahusiano yangu very serious. Serious kabisa, yani ambayo sitaki kuyaongea sana kwenye sehemu kama hizi. Shamsa ni mshikaji wangu. Watu wasitafsiri vingine, ni mchizi wangu, mshikaji wangu, cousin. Hakuna mahusiano, alafu yeye ana mahusiano sasa hivi. Umeelewa? Ukimwona hata mkimuuliza anaongea mtu fulani yuko kwenye penzi zito, sio langu mimi, lakini la mchizi mwingine. Mimi ni mtu ambaye najua kuenda mwanamke. Umeelewa? Niwaambie tu mimi mwanamke ambaye hata akaolewe na tajiri wa dunia nzima Bill Gates yule, nikipiga simu moja anakuja.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.